Pote pale ambapo unatupokea hivi sasa kwa sauti ya juu, nikualike kwa mara nyingine tuanze kwa kumulika taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo tumedumu kukusogezea kila wakati, na taarifa ambayo tupo nayo kwa sasa ni mrithi wa kocha Didier Da Rosa Gomes, profesa huyu ambaye ameondosha mara baada ya kufanya vibaya katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na hii imekuja mara baada ya kufungwa na timu kutokea Botswana ambayo ni sio timu nyingine ni Jwaneng Galaxy, ambapo Simba walipambana kadiri ya uwezo walipokuwepo kwenye uwanja wa nyumbani, lakini wameshindwa kujipapatua na kujipatia matokeo. Mara baada ya kupoteza Simba walipoteza dhidi ya Jwaneng Galaxy mara baada ya kuwafungwa magoli 3 wakiwa kwenye uwanja wao nyumbani, na kilicho wapelekea Simba kujiamini zaidi ni matokeo ya awali ambao walikuwa wamekwisha kuyapata moja kwa moja katika mchezo wa kwanza huko Botswana. Magoli haya ambayo alikuwa amewekwa kimiani na Engineer Tadeo Lwanga pamoja na Papa John Raphael Bocco wa machampioni wa kandanda wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Unayemwona pichani ni Micho, moja kati ya makocha ambao walishawahi kutajwa kabla ya kuja kwa kocha Profesa Didier Da Rosa Gomes, na ni moja kati ya kocha ambaye alishawahi kutua kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini pia CAF Champions League alishawahi kuchukua kwenye kombe la shirikisho, aliwahi pia kuchukua kikombe kwa upande huo, lakini pia alisaidia timu yake ya taifa kuchukua taji, lakini pia wakati huo alisaidia timu yake kumaliza ligi ikiwa katika nafasi ya kwanza ya ligi ya huko kwao. Lakini kwingineko, taarifa ambayo nimepenyezewa kutoka ndani ya Simba na ni za kuaminika ni kwamba pengine huenda yeye akaja akawa ni mrithi wa kocha Didier Da Rosa Gomes, na anatajwa na yeye ndo anapewa kipaumbele zaidi, japokuwa kuna taarifa ambazo zinasambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba huenda Micho akakataa ofa hiyo ya machampioni wa kandanda wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini jambo ambalo liko mbele yetu kwa sasa ni kusubiri kuangalia kwamba je, atakataa ama itakuwaje. Na hivi jana tumeshuhudia kikosi cha Simba kiwa kimeshuka dimbani dhidi ya Polisi Tanzania, ambapo jana Simba ameibuka na ushindi wa goli 1-0 mara baada ya goli hilo kiwekwa kimbiani na Singo Pacha, yaani namzungumzia Rally Bwalya ya soft touch, ambaye amekuwa na moja kati ya nyakati ambazo ni salama kwelikweli zaidi, huku akiwa na kumbukumbu na taswira mbaya mbele yake, kwa sababu tayari Simba amepangwa katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika na timu kutokea Zambia kwa wana Chipolopolo Road Arrows, na ni moja kati ya timu yenyewe ambayo ni ngumu na kali kwelikweli. Kwa hiyo Simba pressure ipo juu kwa sasa, na kama Micho atajiunga na machampioni wa kandanda wa Ligi Kuu Tanzania Bara, basi bila shaka uwepo mkubwa wa Simba ni kuhitaji kuona wanafanya vizuri hasa katika kombe la shirikisho barani Afrika na Ligi Kuu Tanzania Bara, na akija atakuja basi kuungana na Thierry Hitimana na pamoja na kocha Sulemani Matola ambaye tayari yeye ndo anamalizia malizia masomo yake moja kwa moja. Kwa hiyo Micho ni moja kati ya kocha ambaye anatajwa na anapigiwa upato kweli kweli. CV zake ni moja kati ya CV ambazo zinatisha kweli kweli, na amefanya vizuri barani Afrika, lakini pia Afrika amefanya vizuri hasa anapokuwepo katika timu hizi kubwa kubwa. Lakini pia ni moja kati ya kocha ambaye alishawahi kutajwa ndani ya Ahly Mamelodi Sundowns, lakini pia alishawahi kutajwa ndani ya TP Mazembe Englebert, alishawahi kutajwa ndani ya Mamelodi Sundowns. Baadhi ya timu ambazo zilikuwa zinashiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika zilishawahi kuhitaji saini yao, lakini kwa wale ambao wameonja utamu wa CV zake, basi naamini ya kwamba wanatambua kwamba Micho ni aina gani ya kocha, Micho ni nani. Unaweza ukazungumza ukasema kwamba Micho ni aina ya mtu fulani ambaye yuko hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo tutaraji tuone mazuri kama Micho atakubali kujiunga na machampioni wa kandanda wa Ligi Kuu Tanzania, basi itakuwa ni moja kati ya safari ambayo ni nzuri na ni salama pia zaidi kwa upande huo. Maoni yako ni ya muhimu sana kuhakikisha kwamba unatuachia na sisi basi tutapita nazo kadiri muda utakavyokuwa unazidi kusonga mbele kweli kweli. Kwa hiyo wewe unamuonaje Micho? Micho ni aina ya kocha gani? Na hapo nyuma nilikuwekea taarifa ama nilikusogezea taarifa nyingine kuhusiana na makocha wawili ambao wanapendekezwa kuja kuifundisha Simba kwa sasa, lakini Micho ndio kocha pekee ambaye anapigiwa upatu na anapewa nafasi kubwa zaidi kwamba pengine huenda akashinda nafasi hiyo ya kuja kuifundisha Simba. Ukiangalia quality ya wachezaji wa Simba, namna ambavyo jana wamecheza, discipline ya hali ya juu, process, performance ya mpira, muunganiko ya hapa na pale, wameonyesha hali ya juu, lakini pia temper ilikuwa ni iko chini sana, kwa sababu tumemwona kocha Thierry Hitimana ameanza kwenye mfumo wa 4-3-1-2.
Ameanza kwenye mfumo wa 4-3-2-1 ambapo walikuwa wamemwacha mtu kama 4-2, ambapo walikuwa wamemwacha Meddie Kagere mbele pamoja na kama John Rafael Bocco, walikuwa wanahitajika kwamba basi pengine lolote wanaweza wakaisaidia timu. Kwa hiyo ni safari ambayo pengine huenda akaja ikawa na mafanikio makubwa, lakini anaweza baadaye akaja akawa na pressure ya hali ya juu, ikiwa na maana ya kwamba sasa atahitaji kuangalia kwamba aina gani wachezaji ambao wanakuja kukutana nao, ni aina gani wachezaji ambao watahitaji kuwatumia ndani ya timu hiyo ya Simba Sports Club. Kwa hiyo tukijaribu kuangalia basi na maana kwamba akija atapewa nafasi ya kutengeneza kikosi hasa kubwa ambalo sasa watakuwa wanahitaji kufika katika hatua ya robo finali ama finali yenyewe katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia kama Micho atakuja, na maana kwamba atakuwa na kibarua kigumu, ikiwa na maana ya kwamba atatakiwa kuangalia kwamba je, Simba itachukua michuano itachukua kombe la Azam kama ilivyokuwa kwa msimu huu, ambapo tayari Simba amekwisha gawa kombe moja ambalo alishawahi kutua mara nne mfululizo, yanazungumza ngao ya jamii, ambapo sasa hivi iko mikononi mwa wapinzani wao Dar es Salaam Young Africans. Lakini kwingineko ukijaribu kutazama, na maana kwamba sasa kama Micho atakuja atahitajika kuchukua baadhi ya makombe ambayo tayari yamekwisha kusalia, kama vile ambavyo ilivyo kwa upande wa kocha Didier Da Rosa Gomes ambaye amekuwa na mafanikio makubwa kweli kweli mara baada ya kutua ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo matumaini ni makubwa, pressure ni kubwa pia kwa mashabiki wakiwa wanaongea kujiuliza kwamba bora Gomes angeondoka pamoja na Milton kocha wa magolikipa, lakini Aden Zrane angebaki ambaye alikuwa ni kocha wa viungo, yeye angeendelea kusalia. Lakini kocha Aden Zrane yeye amelia hadi macho yake yakionyesha kwamba amevimba, kwa sababu ya kwamba alikuwa na mapenzi makubwa sana na Simba, alikuwa akipenda sana Simba. Naweza nikamfananisha kocha Aden Zrane pamoja na kocha ambaye alishawahi kuifundisha Simba Sports Club akiwa na Pierre Lechantre. Naweza nikamzungumza ambaye sio mwingine ni Masud Irambo na Juma ambaye alishawahi kutajwa ndani ya kikosi cha Geita Gold, akatajwa ndani ambao na timu zingine ambazo zilikuwa zinahitaji saini yake, lakini basi pengine huenda ikawa ni sababu za kimsingi ambazo zimefanya kushindwa kufikia makubaliano na kusaini kandarasi ya kuweza kuwatumikia. Na wakati anaondoka aliahidi ya kwamba hatorudi Tanzania kuja kufundisha timu nyingine yoyote zaidi ya Simba, kwa sababu alikuwa anaipenda Simba na ilikuwa inaonekana kwamba bindairi Simba ilikuwa ndani ya damu, yani Simba ilikuwa damuni kwa kocha huyo moja kwa moja. Kwa hiyo safari ni nzuri, matumaini makubwa kuangalia Milton Micho atakuja kufanya nini sasa ndani ya machampioni wa kandanda wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini nikwambie Thierry Hitimana safari yake sasa inaweza ikawa ipo mbioni ndani ya Simba. Kama atafanya vizuri basi huenda akasalia, lakini kama atafanya vibaya basi pengine huenda tusimuhesabu tena ndani ya timu hiyo ya Simba Sports Club. Kwa hiyo matumaini ni makubwa, matarajio ni makubwa kwa upande wa mashabiki wa Simba wakisubiri kuona sasa kwamba nani atakuja kurithi mikoba hiyo. Wengi wakilia wakisema kwamba Haji ndo anaanza kuitafuna Simba hivyo, lakini mimi sitaki kuamini sana kwamba Haji anaweza kaitafuna Simba kwa staili hiyo. Basi ni masuala tu ya mchezo na namna mambo ambayo yamekaa kwa upande huo moja kwa moja. Kwa hiyo Micho tumpe nafasi. Simba watakuwa wanahitaji kombe la Azam Federation Cup. Simba watakuwa wanahitaji kikombe cha Simba Super Cup kama itakuwepo kwa msimu huu, kwa sababu ndio imeanza kwa msimu uliomalizika ambapo Simba wao wenyewe ndio waliibuka machampioni wa tuzo hiyo. Lakini tutaraji kuona kwamba Micho atakuja kufanya nini katika michuano ya Mapinduzi Cup kama atasaini kandarasi ya kuwatumikia machampioni wa kandanda wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo safari ni ngumu, safari ni nzito kwa kocha yoyote yule ambaye atakuja ndani ya Simba, basi ajipange, ajue kwamba anakuja ndani ya Simba kwa kuja kufanya kazi ya kuwaunganisha wachezaji, lakini pia anakuja kufanya kazi ambayo tayari imekwisha fanywa na mtu mwingine, ama anakuja kuendeleza kibarua ambacho tayari kimekwisha kufanywa na mtu mwingine. Kwa hiyo njia sio nyepesi, njia ina kona kona nyingi kwa kocha ambaye anakuja ndani ya Simba. Anapaswa kuwa na ubunifu wa hali ya juu, anapaswa kuwa na utulivu, kuwasoma wachezaji, kuangalia aina gani wachezaji ambao watakuja kuwatumia na mambo mengine kama hayo, kwa sababu sasa nyakati ni ngumu kwa upande wa Simba, kwa sababu bila shaka wanahitaji nafasi nzuri katika michuano ya kombe la shirikisho ambao tayari sasa wametupa huko, lakini pia wanahitaji kutua taji la Ligi Kuu Tanzania Bara ili walau hata kwa msimu ujao huenda pia wakashiriki katika michuano ya Klabu Bingwa barani Afrika kama watafanya vizuri, alikadhalika katika michuano ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo safari ya Micho kuja Simba ndo imeanza kuanza mapema hii.